Tibu Isa Musa ni mwanafunzi wa shahada ya mipango ya maendeleo ya mikoa mwaka wa tatu katika Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, kituo cha mafunzo Kanda ya Ziwa Mwanza, ambaye pia ni rais wa serikali ya wanafunzi MISO mwaka 2024 mwaka 2025. Changamoto zipo nyingi. Hapa chuoni tuna wanafunzi wasiopungua 3,200. Ukishakuwa kiongozi ambaye unaongoza kundi kubwa la watu kama hawa, tunatofautiana uelewa, tunatofautiana uwezo. Kuna muda unakutana na kesi mbalimbali za wanafunzi ambazo muda mwingine amedelay yeye peke yake, yani hakuwa na sababu za kutokuacha kufanya kitu fulani, lakini utakuta na mazingira na taratibu ambazo anatakiwa afuate kama mwanafunzi hajazifuata. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa sana. Hizi nyingine zipo, tunashirikiana na management, tunashirikiana na ofisi husika, zinatatulika, lakini changamoto kubwa ni zile ambazo zinasababishwa na mwanafunzi mwenyewe. Mwanafunzi alipata supplementary, hajaja kufanya supplementary, mwisho siku anakufuata, "Rais nisaidie, waziri nisaidie." Ile ni changamoto binafsi. Kwa hiyo tunakutana na zile kesi tofauti tofauti za mwanafunzi mmoja mmoja, na nadhani ndo changamoto kubwa sana ambayo nime experience kama kiongozi. Matarajio ni makubwa katika vipaumbele vyetu kama serikali ya wanafunzi 2024 2025. Cha kwanza ilikuwa ni kuendeleza mahusiano mazuri baina ya serikali ya wanafunzi, wanafunzi, lakini pamoja na management ya chuo chetu. Hili ndo kubwa ambalo tunaweza tukalifanya, hili kupitia muunganiko huu wa chaini hizi tatu litatusaidia kuzifikia changamoto za wanafunzi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo wanafunzi watarajie kwamba serikali ya wanafunzi ambayo waliiamini na kuipa nafasi ipo kwa ajili ya kufanya kwa ajili yao, lakini mwisho wa siku ni kutengeneza mazingira mazuri au mahusiano mazuri baina ya wanafunzi, walimu pamoja na management, ili kuhakikisha pale ambapo tutakuwa na changamoto za mwanafunzi mmoja mmoja ama changamoto za pamoja zinaweza kutatuliwa kwa wakati. Nadhani hilo ndo kubwa zaidi ambalo linaweza likasaidia na malengo mengine madogo madogo yaweze kufanikiwa au yaweze kufanya kazi. Tukio lilonifurahisha nadhani tu pia kupata nafasi ya kuwa kiongozi alafu nyuma yako ukawa na watu ambao wanakupa sapoti, ilikuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yamenipa furaha zaidi, kwa sababu hizi dhamana ni kubwa kusema kweli. Unaongoza kundi kubwa la watu, lakini mwisho wa siku hata jamii ambayo sio wanafunzi wa chuo hichi bado wanaangalia kwamba wewe una kitu gani. Kwa hiyo nilifurahi kupata nafasi hii kuwa kama rais wa serikali ya wanafunzi, lakini nilifurahi zaidi kuona kwamba management, staff wote wanasapoti, lakini mwisho wa siku pia wanafunzi wanaamini kwamba kipo kitu ambacho ninaweza nikafanya kwa ajili yao. Kwa hiyo nadhani hiyo ni furaha kubwa sana kwangu. Mikakati ipo mingi sana, mikakati ni mingi. Kubwa zaidi ambalo hili nililizungumza hata kipindi nipo kwenye kampeni zangu ni kutengeneza mahusiano mazuri baina ya management, staff, serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi kwa ujumla. Lakini mwisho wa siku ni kuunda serikali ambayo itakuwa na uwezo wa kufikia changamoto za wanafunzi kwa uharaka na ukaribu zaidi, kuanzia viongozi wa madarasa, wabunge wanaochaguliwa, lakini hata wale viongozi ambao wanateuliwa na rais, kuhakikisha kwamba tunatengeneza mahusiano mazuri kati ya viongozi wa serikali kuu, lakini viongozi wa madarasa wa chini hadi kufika kule kwa viongozi wa mabweni. Tukiwa na umoja na tukafanya kazi kwa umoja, itakuwa ni rahisi sana sisi kufikia malengo yetu. Mikakati ipo mingi na inategemeana na wizara. Utakuja Wizara ya Elimu, utaangalia ni kuboresha kutoka tulipotokea mpaka sasa hivi, kuhakikisha wanafunzi wanaongeza ufaulu, utagusia masuala ya kiafya, masuala ya kiulinzi, lakini hayo yote hayawezi yakafanikiwa kama hakuna mahusiano mazuri baina yetu sisi management pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo huo ndio mkakati mkubwa ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba tunaboresha na tunakuwa na huduma nzuri kwa wanafunzi ambao walituamini na kutupa nafasi ya sisi kuwa hapa.
Kusema ukweli wa Mungu, na waasa sana vijana wenzangu, wadogo zangu, lakini pia kaka zangu, dada zangu ambao na wao siku moja wana ndoto ya kufika vyuoni, lakini wana ndoto pia na wao siku moja wafike sehemu fulani. Nadhani hata mimi wakati napata invoice mara ya kwanza kufika mipango, sikutarajia mwisho wa siku nitakuja nikipata hichi ambacho nilichokuwa nacho leo. Kwa sababu nilianza certificate, nikaja diploma mwaka wa kwanza, diploma mwaka wa pili, degree mwaka wa kwanza, degree mwaka wa pili, mpaka sasa hivi nakwenda kukamilisha degree yangu ya kwanza ya shahada ya mipango na maendeleo ya mikoa. Kwa hiyo nawaasa vijana kuona kwamba pia zile kauli za elimu si chochote, elimu sio kitu, tuepukane sana na hizo propaganda. Chuo cha Mipango Mwanza kipo, ni sehemu salama kwa mwanafunzi, ni sehemu salama kwa yoyote ambaye ana ndoto zake au ana matamanio yake ya kuja kufika siku moja sehemu fulani. Tunaona tuna viongozi mbalimbali ambao wapo serikalini, tuna watu mbalimbali ambao wanafanya kazi serikalini, lakini pia wanafanya kazi kwenye makampuni mbalimbali, hata taasisi ambazo sio za kiserikali. Wengi wao walipita katika mitazamo kama hii, wengine pia hawakupita mipango, lakini walipita katika taasisi mbalimbali. Kwa sisi mipango tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuza miundombinu ambayo inatusaidia tuweze kupata taaluma yetu au wanafunzi waweze kupata taaluma kwa ubora. Kwa hiyo niwakaribishe sana Chuo cha Mipango, ni mazingira salama, lakini mwisho wa siku ni sehemu ambayo unaweza ukapata elimu na ukaenda kuifanyia kazi huko ambapo unaweza ukapata nafasi. Inaweza ikawa serikalini, lakini inaweza pia isiwe serikalini, lakini ni mazingira ambayo ni mazuri na chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali. Kitu pekee ambacho siwezi kukisahau ni siku natoka nyumbani, nimemaliza diploma 2, nilikwenda nikajaribu, sikuwa na malengo ya kuendelea na elimu ya ngazi ya juu, inamaanisha bachelor degree. Nilikuwa na mipango na mimi siku moja niwe mwanajeshi, niweze kupambania taifa langu katika nyanja kama hiyo, lakini mipango ya Mungu haikwenda sawa. Mwisho wa siku narudi nyumbani, dirisha la maombi ya mkopo limefungwa, lakini bahati nzuri kilichonisaidia nilikuwa nimesha apply, nilikuwa nimeomba chuo. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu kutengeneza mahusiano mazuri baina ya pale nilipokuwepo, lakini nakuja kurudi chuoni kuweza kujiunga. Nakumbuka sikuwa na uwezo hata wa kupata fedha kwa ajili ya nauli, nitoke nyumbani Kilimanjaro niweze kufika hapa Mwanza. Nakumbuka nilipata michango kwa wanafunzi wenzangu ambao nilikuwa nimesoma nao, naomba nisaidie 5,000, nisaidie 10,000, nisaidie hivi. Nakumbuka siku nilifikisha kiasi cha shilingi 40,000. Usiku wa kesho niondoke kutoka kule kufika hapa chuoni, mzazi wangu alipata changamoto. Kwa hiyo ikabidi kile kiasi cha fedha nilichokuwa nacho nimpatie aweze kutatua changamoto zile. Nikabaki mikono mitupu. Kwa hiyo niliona jeshini nimekosa, lakini pia mwisho wa siku hata ile ndoto basi niweze kwenda kuendelea na masomo nilikuwa naona kama inafifia. Nikaanza upya mchakato wa kupata fedha kwa ajili ya kuja chuoni. Nakumbuka niliendelea na maombi kuomba kwa wenzangu, nisaidie hichi, nisaidie hichi, na shida hapa, na changamoto hapa. Wazazi wenyewe walikuwa hawajui kwamba nakuja kuendelea na masomo. Kwa hiyo nilimwambia mzazi, ngoja nifuate cheti niweze kuapply kazi zinazotoka hizi za utendaji. Mwisho wa siku nilikuja kukamilisha fedha inayotosheleza nauli. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni. Sikuhitaji kulala hata nyumbani kwa sababu nilihofia ninaweza nikapata changamoto, ile fedha pia nikaitumia. Kwa hiyo nilipanda basi saa 12 jioni kuanza safari ya kuja Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba at least naweza nikatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuendelea kitaaluma na mimi nifikie malengo yangu. Nakumbuka nilifika Mwanza kwa mara ya kwanza baada ya kumaliza diploma 2 nikiwa sina hata kwa kufikia. Nilikutana na mazingira magumu sana. Of course sikuwa na mkopo, sikuwa na sapoti ile kwamba mzazi alishasema basi hapo ulipofikia Unaweza ukajaribu bahati nyingine, tuachane na haya masuala ya kitaaluma kwa sasa hivi. Nakumbuka miongoni mwa watu ambao walifanya vibarua vingi hapa vya nguvu kazi chuoni, nilikuwa miongoni mwao wakati tunajenga hosteli yetu ya ghorofa. Nilianza msingi pale hadi jengo linakamilika, tunapiga rangi. Kipato nilichokuwa nakipata japo kwa udogo, nipunguze hata gepu la fedha ambazo nilipaswa kulipa kwenye ada. Kwa hiyo ni changamoto ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kila kukicha unapata nafasi, watu wanakuamini, ile inanijengea fikra ya kwamba na kitu cha kufanya pia kuwashauri vijana wenzangu ambao wako mtaani, ambao pia nao walishakata tamaa kufikia ndoto zao, kwamba kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana endapo utakuwa na jitihada ambazo unahisi hizo zinaweza zikakufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo siwezi kusahau, na nikijaribu kuangalia mazingira ya kuanzia pale kufikia nilipo sasa hivi, itoshe tu kusema Mungu ni mweza wa kila kitu. Yaani Yanga lialia. Yaani wale watu ambao mimi Yanga ikipata changamoto hivi kidogo hata kweli ndo naweza nisile kabisa, mimi ni miongoni mwa mashabiki hao. Yaani Yanga sio tu ni timu, sio tu ni burudani, lakini yale ni maisha yangu. Kwa hiyo muda mwingine nipo tayari kutoa chochote tu kwa sababu ya club. Kwa hiyo naipenda sana Young Africans. Kikosi bora cha Yanga cha kwanza, wa kwanza ni Djigui Diarra, namba 2 ni Yao Kouassi, namba 3 ni Shadrack Boka Isaka Isaka, namba 4 ni Dickson Job, namba 5 ni Ibrahim Bacca, namba 6 ni Dokta wa mpira Khalid Aucho, namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, namba 9 Prince Dube, namba 10 Stephane Aziz Ki, 11 ni Profesa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hiyo ni first 11 yangu pendwa sana ya Dar es Salaam Young Africans. Mbosso.
Nilibisha, nilibisha, mama aliponambia ukipenda jeuri kwisha, leo nayashuhudia haya.
Kitu ambacho watu wakifahamu, of course mimi ni mkarimu, ni mpole, lakini pia ni mtu ambaye sipendi kubeba mzigo wa mwingine. Yaani ujue sisi hasa katika mazingira haya ya chuoni tuna issue za kubambikiziana kesi ya mwingine. Yaani kwa vile fulani namchukia fulani, basi na mimi namchukia fulani. Hicho ndio kitu pekee ambacho pia na uwezo wa kujitofautisha na watu wengine. Kwa hiyo wewe humpendi fulani, humpendi ni wewe. Wewe unamchukia fulani, unamchukia fulani ni wewe. Lakini pia na roho ya huruma sana, lakini pia na moyo wa kusamehe na kuachia mambo mengine yaweze kuendelea. Uandishi. Ni mtu ambaye na uwezo mkubwa sana wa kuandaa content. Yaani ukiachana na hii issue ya nilisoma mipango, nadhani singekuwa hivyo labda ningekuwa mwanahabari. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo sina professional, lakini nina uwezo nao mkubwa sana. Tukio kubwa niliwahi kuachwa katika mazingira ambayo sikuelewa kwamba kwa nini nastahili adhabu hiyo. Kwa hiyo niliwahi kuwa kwenye mahusiano na mtu, lakini kwa bahati mbaya umbali ulitengeneza mazingira ya mimi na yeye kuvunja mahusiano yetu. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana na ni tukio ambalo siwezi kulisahau. Yaani niliachwa kikatili mno. Niliachwa kikatili. Kwa sasa hivi nampenda sana Paul Makonda. Ni mtu ambaye anani-inspire vitu vingi, ni mtu ambaye kidogo napenda kila kukicha nakuja na vitu vipi ambavyo kwa akili za wengine za kawaida hawawezi kufikiria kwa haraka. Kwa hiyo Paul Makonda ni mtu ambaye natamani siku moja kuona nafanya kama yeye. Na mwenyekiti wangu kwanza Mungu amzidishie zaidi kwenye taaluma yake, kwa sababu ujue hizi dhamana, kuna muda hata kuingia darasani haupati nafasi, lakini kushiriki kwenye magrupu unaweza ukaja dakika moja ukashangaa simu imeita, ukamwambia mwenyekiti nakuja. Lakini ambacho namshukuru ameelewa na anaelewa nini ambacho nakifanya. Kwa hiyo kwa muda ambao napata nafasi ya kushiriki nashiriki, lakini kwa muda ambao sipati nafasi kulitokana na majukumu ya hapa na pale, basi huwa ananiambia kila laheri kwenye majukumu yako. Kwa pale utakapopata nafasi, utakapoona una kitu unaweza ukashiriki na sisi, basi unaweza ukaja na tukawa pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye uzuri ambao nashukuru kutoka kwake, anaelewa kwamba nina majukumu ambayo ninayo pia muda mwingine nje ya taaluma. Kwa hiyo ananisapoti kwa ukubwa zaidi. Vimebadilika vingi sana. Ujue nilikuwa mtu wa mabling bling mno. Yani hata the way ambavyo sasa hivi nipo na kabla ya kuwa rais vitu vimebadilika. Yani of course nilikuwa sieleweki niko kundi lipi. Nipo kundi la watu smartness, ya muda mwingine kama msanii so msanii, yani muda mwingine mwigizaji so mwigizaji. Yani nilikuwa na lifestyle hiyo. Takavyoona tu ambavyo naweza nikaja nikawa kwenye muonekano fulani, basi siku hiyo nakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo nimebadilika, lakini mwisho wa siku ni namna gani natengeneza mahusiano na watu ambao wananizunguka, ima ni chuoni lakini nje ya chuoni, kupunguza kuzungumza sana. Maana kidogo nilikuwa mimi nikija chuoni hapa tukianza kuzungumzia mpira hadi walimu waje, jamani mpo chuoni tulieni. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo nimeachana navyo, lakini mwisho wa siku cha mwisho zaidi ni kujiepusha na mikusanyiko ambayo haina ulazima, ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inakuchafua kama rais, lakini inachafua taasisi kwa ukubwa wake. Nyimbo ya msanii yoyote nyingi nazifahamu, lakini ipi ambayo naweza nikaimba? Da, sielewi niimbe ipi. Mwisho kabisa nipende kuwakaribisha Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza. Ni chuo ambacho kinapatikana wilaya ya Magu katika kata ya Kisesa, kijiji cha Kitumba. Chuo chetu kipo, kina mandhari mazuri, kinatoa kozi mbalimbali kwa ngazi ya cheti. Tuna kozi kama maendeleo ya jamii, lakini mipango ya maendeleo vijijini. Kwa ngazi ya degree tuna kozi mbalimbali kama usimamizi wa miradi, maendeleo ya jamii, lakini wachumi, lakini mipango ya maendeleo ya mikoa. Hizo ni miongoni mwa kozi ambazo zinapatikana hapa chuoni kwetu. Ndugu zangu, chuo chetu kinamfanya mwanafunzi ajivunie kile ambacho anakipata darasani na kwenda kukipeleka mtaani. Nichukulie tu mfano mwepesi, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu ajira zimekuwa ni nyingi sana, na miongoni mwa vyuo ambavyo wanafunzi wamepata nafasi ya kuajiriwa kwa wingi ni chuo hichi cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza. Yaani kwa hesabu za haraka haraka ambao nawafahamu mimi ni wanafunzi wanaozidi 100. Na hii inaweza ikawa ni tofauti kabisa na vyuo vingine ambavyo tunavifahamu. Kwa hiyo niwakaribishe wale ambao wako mtaani. Tuna ndugu zetu wamemaliza form 4 mwaka huu, wanaweza kupata nafasi ya kuja kujiunga na mkupuo wa mwezi wa tatu wa March Intake. Wakaribie chuo cha mipango. Tuna chuo chetu pia kinamfanya mwanafunzi ajivunie kuwa hapa na kufanikiwa pia kupitia kipaji chake nje ya taaluma.
Chuo chetu tunashiriki michuano mbalimbali kwenye mipira ya miguu, lakini netball, volleyball, basketball. Yani kimsingi hapa ndio uwanja wa burudani, na ukiangalia miongoni mwa vyuo ambavyo pia wanafunzi wanafurahia burudani zao chuo chetu ni miongoni mwao. Kwa hiyo tumegusa engo zote, engo za kiburudani, engo za kitaaluma, lakini mwisho wa siku hauwezi ukajutia wewe kuwa hapa. Tuna watu ambao pia wako nje ya chuo kwa sasa hivi ambao pia wanachukuliwa kama mifano mizuri ya kwamba walipita pale wakasoma pale, lakini mwisho wa siku wanakiwakilisha chuo vizuri katika maeneo mbalimbali, hasa katika sekta ya ajira. Kwa hiyo niwakaribishe Mipango, sisi tupo hapa, lakini mwisho wa siku hata tusipokuwepo sisi, wapo wengine ambao wanaweza wakaendelea kujumuika nanyi katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anafikia malengo yake. Kwa hiyo pia ni waase wazazi ambao pia wana matamanio ya watoto wao siku moja wawe hapa au wafikie malengo yao kitaaluma. Chuo cha Mipango ni sehemu salama na sehemu sahihi kwa mtoto kufika.